Kujifanya Zakayo, kuna mazakayo real ka sisi.
Jameni, watu wa hii dunia, si mutanimaliza na majina. Sasa nilikuwa na jina William, ingine Kipchirchir, ingine Samoei, ingine Ruto, mukaongeza Hasla, mukaongeza Survivor, mukaongeza Zakayo. Sasa mumefika Kasongo.
Awache kujifanya Zakayo, kuna mazakayo real ka sisi. Na sisi hivyo venye ameibia wa Kenya. Hey! Kaa anajiita Zakayo the tax collector. Tunadai airudishe. We are the real Zakayo, kawe huwezi ukatusaidia. Sawe urezo tunakuambia juu ni si ndio tulikuweka hapo. Si kaa Gen Z tunakukamia juu.
Alafu
Usipofanya venye tunadai, Chunga sana, kina Rao wako hapo.
unatisha sisi nini? Hawa nitawakalia ngumu. Mimi nataka niwaulize sasa nyinyi, jameni, watu wa hii dunia, si mutanimaliza na majina? Sasa majina mumenipatia nyingi. Sasa nilikuwa na jina William, ingine Kipchirchir, ingine Samoei, ingine Ruto, mukaongeza Hasla, mukaongeza Survivor, mukaongeza Zakayo. Sasa mumefika Kasongo.
Ne brother SB4 oli wa mutawaana nnyo. You are a man of season. You are a man of season. Brother SB4, you are a man of season. I love you so much. 100 yeah, 100 times.
Sasa hii majina yote bado muko na ingine ama imetosha?
Awache kujifanya Zakayo, kuna mazakayo real ka sisi. Na sisi hivyo venye ameibia wa Kenya. Hey! Kaa anajiita Zakayo the tax collector. Tunadai airudishe. We are the real Zakayo, kawe huwezi ukatusaidia. Sawe urezo tunakuambia juu ni si ndio tulikuweka hapo. Si kaa Gen Z tunakukamia juu.
Alafu
Usipofanya venye tunadai, Chunga sana, kina Rao wako hapo.
unatisha sisi nini? Hawa nitawakalia ngumu. Bado iko ingine mnanipatia ama imetosha? Iko ingine mtaongeza? Nasikia hata mwingine anasema chapati. Sasa hii chapati tena ni gani?
Na nimekubali nitamnunulia mashine ya kutengeneza chapo. Sasa wewe gavana, tafuta mahali ya kununua mashine ya kutengeneza chapo milioni 1.
Eh? Mimi niko na maswali kwenu. Watu wa Kibra, mimi niko na maswali kwenu, si ndio? Sasa nyinyi, mimi nilikuwa na majina tatu, si ndio? William Samoei, Kipchirchir, Ruto. Sasa majina mumeniongezea, mulisema Hustler, mukasema Survivor, mukaongeza ingine Zakayo, mukaongeza ingine sasa Kasongo. Sasa hii majina yote munaongeza mpaka itafika wapi? Mobali nanga.
Mr. Speaker, naenda kwa mada direct. Sijui nilie na sijui nicheke. Nikilia nataka kumbuka vile nataka kuteseka.
Walikuwa wanapilisha baba ati baba aende Bondo.
Kumbe ajui ameleta hii kitu, alitupigia pasi mzuri. Walitupea.
Safari ya kwenda Bondo imeanza officially. Ile kitu huyu mzee amebakisha, akaambia Ruto, "Ruto, nipe masaa 2 nikalie hiyo kiti." Hiyo ndo amebakisha, hakuna kitu kingine.
Mimi ni Raila Amolo Odinga. Na pale Jacaranda nichukulie hata vijana watatu tu peke yake. Weka kazi. Tutafurahia, tutajua baadhi, oh, kuna mtu, watu wetu wenye wako nini, wenye wako siku. Mtu anakuja kwa almost kuje tupige picha. Raundi kuja kupiga na mimi picha. Napiga mtu ngumi.
Mr. Speaker, naenda kwa mada direct. Sijui nilie na sijui nicheke. Nikilia, nataka kumbuka venye nataka kuteseka. Na nikicheka, nacheka, si uchawi, ni maombi. Ndugu William Samoei Ruto ni ndugu ya Yesu. Na nimesema nikilia, nalia venye nataka kufanya nini? Nataka kuteseka. So mimi ndio niangalie, ni choose. Nikubali kuteseka ama nilie? Mr. Speaker, leo mimi nakwambia kama mfuasi mkubwa ya Raila Amolo Odinga, fanya hivi. Raila Amolo Odinga aliuza sera zake wakati wa kampeni, kasema kuna 6000. Leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe ngapi? 7. Next month, tarehe 1, nataka 6000. Raila uko serikali. Oh, Baba Care, Baba Care, Baba Care. Ile ya baba si iko. Sasa najua tumekubali kuteseka na tumekubali kulia. So, Raila Amolo Odinga, baba, mimi ni mfuasi wako. Lakini kulingana na mimi, baba, unataka kuwa na kazi ngumu. Raila, shida zote Kenya, sio Ruto. Unataka kusema ni nani? Ni baba. Sijui nilie. William Samoei Ruto ametengeneza jina yake. Sai mtu mbaya ni Raila Amolo Odinga.
Ne brother SB4, oli wa mutawaana nnyo. You are a man of the season. You are a man of the season. Brother SB4, you are a man of the season. I love you so much.
Maybe Yesu Kristo. Yesu Kristo mwenye alipigwa viboko hapa duniani amerudi. Na Yesu kitu aliona hapa duniani hawezi kanyaga.
Mr. Speaker. Asante sana Mr. Speaker. Hapana, 2 minutes. Wewe, hata kabla nianze kuongea, nacheka tu na smile tu. Usiku wa manane, hii kitu imetafutwa tangu, kumbe nimekuja kupata wakuu wanakuanga roho safi. Walikuwa wanafilisha baba ati baba aende Bondo. Kumbe ajui ameleta hii kitu, alitupigia pass mzuri, walitupea pass. Sasa hiyo pass itakuwa inachezwa tu hiyo area, hiyo area, hiyo area, hiyo Mailadi area, Mailadi area, Mailadi area. Katika taifa letu la Kenya ni Kibaki, manake alitetewa na baba akiwa hospitalini, akaenda akatibiwa ng'ambo. Wakati aliregeshwa tulikuwa airport, tukaenda tukamwapisha. Ye mwenyewe alikosa kukuwa na heshima, badala aseme huyu mtu wangu alinitetea, wacha tuunge mkono. Hakukuwa na adabu. Sasa pia baba amekuwa na adabu, baba pia amefanya adabu, na hiyo adabu itakuwa mpaka siku zijazo. Lazima kila mtu, raundi la kila mtu acheze kwa mlango yake.
Sasa utaongea wewe ndio utaongea alafu Kilemba, mimi ni nani? Leo safari ya kwenda Mbondo imeanza officially. Safari ya kwenda Mbondo imeanza officially. Ile kitu huyu mzee amebakisha, ataambia Ruto, "Ruto, nipe masaa 2 nikalie hiyo kiti." Hiyo ndo amebakisha, hakuna kitu kingine.
Brother SB4.
Mimi nataka kusema hivi. Katikati ya mbengu na watermelon, real, ni gani mbaya? Ni mbengu, mbengu ndo mbaya kabisa. Na tumeona mbengu leo hii. Leo tumeona mbengu.